Habari za asubuhi mpenzi mtazamaji wa Mlimani TV na karibu katika Yasemavyo Magazeti. Wasaa wa kujua basi yale yaliyojiri katika magazeti, ikiwa leo ni tarehe Alhamisi ya Aprili 14 mwaka 2016. Na nina magazeti kadhaa hapa mikononi mwangu nikiwa na Mwananchi, Nipashe, Habari Leo, Tanzania Daima, Sauti ya Watu na The Citizen, Majira na Sport Starehe. Nikikujuza basi yaliyojiri katika magazeti hii leo. Na moja kwa moja basi nianze na gazeti la Mwananchi ambapo habari kubwa hapa inasema JPM apekua mafaili ya CAG wa Kikwete. Habari hii inaendelea ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi. Mahakama ya mfunga mdomo Kubenea. Habari hii inaendelea ukurasa wa 3. Na vigogo wanaosubiri kupangiwa kazi waongezeka. Habari hii pia inaendelea ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Niingie basi kurasa za ndani za gazeti la Mwananchi ambapo kuna habari inayosema walio bench kusubiri kazi mpya waongezeka. Habari inaelezewa kwa undani katika kurasa ya 2 ya gazeti hili la Mwananchi. Kuna habari nyingine inasema wabunge waponda bajeti ya viwanda. Na ukurasa wa 3 wa gazeti hili kuna habari inasema mahakama ya mfunga mdomo Kubenea. Habari hii inaendelea kwa undani zaidi. Maiti iliyochanganywa yazikwa Dar, Muhimbili kulipa fidia. Ngoja nikupe undani wa habari hii kidogo. Siku moja baada ya mwili wa marehemu Janet Mbalawe kuzikwa kimakosa Usangi Mwanga mkoani Kilimanjaro, kisha kufukuliwa na kurejeshwa Dar es Salaam, hospitali ya taifa Muhimbili imeahidi kulipia familia hiyo gharama za usumbufu. Habari hii ukitaka kwa undani zaidi utaipata katika kurasa ya 3 ya gazeti hili la Mwananchi. Pia kuna habari nyingine inasema Cardinal Pengo JPM walileta jambo gani? Habari hii ipo katika hali ya swali, utaipata pia katika kurasa ya 3 ya gazeti hili la Mwananchi. Katika kurasa ya 4 kuna habari inayosema JPM apekua mafaili ya CAG wa Kikwete. Habari hii kwa undani zaidi utafungua kurasa ya 4 ya gazeti hili la Mwananchi. Pia katika kurasa ya 5 kuna habari inayosema 3% ya TRA yazua utata, bajeti halmashauri ziguse wananchi. Basi kwa undani zaidi utapata gazeti lako la Mwananchi kuweza kupata habari hii. Na kwa upande wa habari picha kuna kibonzo hapa kikimuonyesha Rais John Pombe Magufuli akimwambia au akimuelekeza Anne Kilango Malecela asubiri bench kama unavyoweza kuona hapa, ili aweze kupangiwa kazi nyingine. Na nikiweka pembeni gazeti la Mwananchi, nachukua gazeti la Nipashe ambapo kuna habari kubwa inasema sakata la mkataba wa polisi na Lugumi, bunge mtegoni, utata waibuka, naibu katibu wa bunge PAC watoa kauli tofauti, katibu mkuu mambo ya ndani adai amepewa maagizo maalum, IGP amshushia mzigo waziri kupeleka mkataba bungeni. Habari hii basi unaweza kuipata zaidi ukurasa wa 12 wa gazeti hili la Nipashe. Kuna habari nyingine inasema serikali inavyoziangamiza Muhimbili na Ocean Road. Habari hii pia inapatikana ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Nipashe. Kwa upande wa kurasa za ndani, ukurasa wa 2 kuna habari inasema serikali inavyoziangamiza Muhimbili, Ocean Road. Habari hii inatoka ukurasa wa kwanza, ni ripoti maalum, utaweza kuipata katika gazeti hili la Nipashe. Pia kuna habari inasema mbivu mbichi kesi ya Kafulila Aprili 25. Pia utaipata katika gazeti hili la Nipashe. Ukurasa wa 3 kuna habari inasema wabunge wa Afrika Mashariki wapongeza vyombo vya habari, IPP kuonekana kusikiliza. Na ukurasa wa 4, ukurasa wa 4 kuna matangazo hapa. Na kwa upande wa kurasa wa 6 kuna kero ya foleni da hadi lini? Na basi ukitaka kujua habari hizi kwa undani utapata gazeti lako la Nipashe. Habari picha hapa inaonyesha serikali inavyoziangamiza Muhimbili na Ocean Road kwa njia ya kibonzo kama unavyoweza kujionea hapa. Na nikiweka pembeni gazeti hili la Nipashe, kwa upande wa gazeti la Habari Leo kuna habari inayosema Magufuli awavutia Mkapa na Pengo, wamfananisha na waziri mkuu wa zamani Edward Sokoine. Habari hii inapatikana kwa undani zaidi kurasa ya 2 ya gazeti hili la Habari Leo. Pia kuna habari inasema polisi wapambana na majambazi kwa saa 3, waua Waua watatu katika majibizano ya risasi. Habari hii pia unaweza ukaipata ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Kuna habari nyingine inasema Kubenea ahukumiwa kifungo cha miezi 3. Kuja nikupe kwa undani kidogo habari. Mbunge wa jimbo la Ubungo Said Kubenea Chadema amehukumiwa kifungo cha miezi 3 baada ya kupatikana na hatia ya kutumia lugha ya matusi. Habari hii inaendelea huko ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Na kurasa za ndani, nikianza na ukurasa wa pili, kuna habari ile inayotoka katika ukurasa wa mbele ya Magufuli avutia Mkapa na Pengo, inaendelea kwa undani zaidi katika kurasa ya pili ya gazeti hili. Polisi wapambana na majambazi kwa masaa 3. Pia habari hii inaendelea ikitokea huko ukurasa wa kwanza. Na kwa upande wa ukurasa wa tatu wa gazeti hili la Habari Leo kuna habari inayosema Marekani kuendelea kuchangia sekta za afya na elimu nchini. Mabalozi watatu wakabidhi hati za utambulisho kwa rais. Habari pia inapatikana ukurasa wa tatu wa gazeti hili la Habari Leo. Na kwa upande wa habari picha katika gazeti hili inaonyesha ujenzi wa jengo la tatu la abiria la kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Julius Nyerere ukiendelea jijini Dar es Salaam, kama unavyoweza kuona hapa katika picha ya gazeti hili. Na nikiweka pembeni gazeti hili la Habari Leo, Tanzania Daima sauti ya watu ina habari inayosema bajeti ya JPM balaa, kamati ya bajeti ya vutana na serikali, fedha za CAG mahakama ya fyekwa. Habari hii utaweza kuipata kwa undani zaidi kurasa ya 4 ya gazeti hili la Tanzania Daima. Kubenea atupwa jela ya nje, maajabu ya maiti iliyochanganywa, ilizikwa Kilimanjaro Kiislamu, yazikwa Dar Kikristo. Habari hii kwa undani zaidi inaweza ikapatikana ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Nikifungua kurasa za ndani kuna habari inayosema Mama Majaliwa ataka viongozi waombewe, uchumi wa viwanda ndoto, ombaomba wabuni mbinu. Habari hizi unaweza ukazipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Tanzania Daima. Kubenea atupwa jela, habari hii inatoka ukurasa wa kwanza. Mbivu mbichi mkataba wa kampuni ya Lugumi leo. Habari hii utaipata kwa undani zaidi ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Na kwa upande wa habari picha inaonyesha hapa maajabu ya maiti iliyochanganywa, inaonyesha hapa kama unavyoweza kuona katika picha ya gazeti hili. Na nikiweka pembeni gazeti la Tanzania Daima, gazeti la The Citizen, wakimbizi wa Syria na Yemen kuingia Tanzania, inasema gazeti hili. Na nikiweka pembeni gazeti la The Citizen, gazeti la Majira, mahakama ya mtia hatiani Kubenea katika kesi ya kumtolea lugha ya matusi Makonda, ahukumiwa kifungo miezi 3, hatakiwi kufanya kosa. Habari inapatikana ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Mhashimu Askofu Joseph afariki. Habari inapatikana ukurasa wa 4. Na kwa upande wa kurasa za ndani za gazeti hili la Majira kuna habari inayosema serikali kuwaondoa hofu wawekezaji kutoka Oman. RPC Msangi atangaza vita na majambazi. Njama za kukwamisha bajeti zaibuliwa. Habari hizi basi unaweza ukazipata ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Majira. Habari picha inamuonyesha hapa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli na Rais mstaafu Benjamin Mkapa wakifurahia jambo wakati wa hotuba ya Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Katoliki jijini Dar es Salaam, kama unavyoweza kuona hapa katika picha ya gazeti hili. Na nikiweka pembeni gazeti la Majira, nageukia sasa upande wa michezo ambapo nina magazeti hapa yenye habari za michezo. Kuna gazeti la Burudani, Chemchemi ya Starehe. Kuna habari inayosema mtanyamaza tu, Azam ya lamba sukari Mtibwa, Hamisi Kiiza bonge la muungwana, Mourinho sasa awa mzurulaji, mimi sio teja, maneno yake Recho. Habari hizi unaweza ukazipata katika gazeti la Burudani. Na katika ukurasa wa ndani kuna habari zinazosema Kiiza bonge la muungwana, Azam Football Club ya lamba sukari, Wakongo kupewa vibali, Nape ya mzika ndanda. Habari hizi zinaweza ukazipata zaidi katika gazeti hili la Burudani, Chemchemi ya Starehe. Nikiweka pembeni gazeti hili, gazeti la Spoti Starehe, kuna habari inayosema viporo huliwa na ndimu, ulinzi Yanga Misri kufuru, Ronaldo mwache apitie, Waarabu Watanga watia nuksi Simba, Azam yaona mwezi. Habari hizi unaweza ukazipata kwa undani zaidi katika gazeti hili la Spoti Starehe. Na kwa upande wa kurasa za ndani kuna habari inayosema hesabu za Yanga kwa Al Ahly kali, nyasi Nyamagana bado zaotwa, viporo huliwa na ndimu. Habari hii inatoka huko ukurasa wa kwanza na inaendelea katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili la Spoti Starehe. Kwa undani wa habari hizi basi utapata ujipatie gazeti lako la Spoti Starehe uweze kujua yaliyojiri katika michezo. Na kwa upande wa magazeti, gazeti la Mwananchi kwa upande wake wa michezo kuna habari inasema kiporo huliwa na ndimu. Habari hii kwa undani zaidi unaweza kuipata katika kurasa ya mwisho ya gazeti la Mwananchi. Baka yavuliwa ubingwa Ulaya, Bayern ya songa. Habari hii pia unaweza ukazipata katika gazeti la Mwananchi upande wa michezo. Nape akomaa tiketi za elektroniki. Na ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Mwananchi katika kurasa za michezo, ukurasa wa 47 kuna habari inasema wachezaji ndanda walia ukata, mwamuzi aruka ukuta kukimbilia mawe. Habari hizi utazipata kwa undani zaidi katika gazeti la Mwananchi upande wa michezo. Na nikiweka gazeti la Mwananchi pembeni, gazeti la Nipashe kwa upande wa michezo kuna habari inayosema Yanga Azam zapeta, Msimbazi pressure juu. Na habari hii utaipata katika gazeti hili la Nipashe katika upande wa michezo. Cheka na meneja wake watibuana. Habari hii utaipata ukurasa wa 39 wa gazeti hili la Nipashe. Kwa upande wa kurasa za ndani wa gazeti hili, Ronaldo apiga hat-trick ya 35, Zidane akitimiza siku 100 za ukocha Madrid. Habari hizi basi utazipata katika gazeti hili la Nipashe katika upande wa michezo. Na katika upande wa Habari Leo michezo, Yanga Azam za takata, Nape ashtukia dili Wachina wa uwanja wa Taifa. Habari hizi kwa undani zaidi basi katika gazeti la Habari Leo. Kwa upande wa kurasa za ndani, Simba mafichoni kuinolea makali Toto African, Singano atamba Azam, itawang'oa Esperance. Habari hizi basi utazipata katika kurasa za ndani za gazeti hili la Habari Leo upande wa michezo. Na kwa upande wa gazeti la Tanzania Daima michezo, Madudu uwanja wa Taifa, Nape abaini karakana babu, apiga stop meneja wa uwanja kikaangoni. Habari hii pia utaipata katika gazeti la Tanzania Daima upande wa michezo. Viporo vya lika da Morogoro. Habari hizi utazipata katika ukurasa wa 23 wa gazeti hili la Tanzania Daima upande wa michezo. Na kwa upande wa gazeti la Majira upande wa michezo, Yanga yaipumulia Simba. Habari hii utaipata kwa undani zaidi katika kurasa ya mwisho ya gazeti la Majira. Wadau, ratiba kombe la TFF imekaa vibaya, maneno ya wadau hao. Na habari hii pia utaipata katika gazeti la Majira upande wa michezo. Katika gazeti la burudani, Pellegrini Barca FC ni mbovu. Habari hii pia utaipata katika gazeti hili upande wa michezo. Gareth Bale kuitema Madrid. Na katika kurasa za ndani kuna habari inayosema Gales kumwiga Kanumba, wasanii msikilizeni Amini. Habari hizi unaweza ukazipata katika kurasa za burudani na michezo katika gazeti hili la burudani. Na gazeti la Sport anajua ikionyesha kwa upande wa picha ikimuonyesha Ronaldo hapa kama unavyoweza kuona. Hiyo habari anajua inamhusu yeye. Na gazeti hili basi linanikamilishia kipengele cha yasemavyo magazeti. Punde.